Kwanza sisi tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu katuamsha salama. Hatimaye ni Jumapili ambayo imejaa na baraka. Kwa sababu Jumapili watu wameenda msikitini, wengine wameenda kanisani. Yani yote kwa yote tunasema Mwenyezi Mungu umeturehemu kabisa sisi watoto wako, na tunaomba baadaye usitupe masononeko, kwa sababu sisi Simba, ili Simba ndo timu ya taifa ya nchi hii. Yani ukiacha Taifa Stars, Simba ndo timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo naomba kabisa kitu ambacho hata Mama Samia mwenyewe kakaa leo saa 10 ni muda wake wa kuangalia TV. Unajua wale wanaocheza usiku muda ule Mama Samia kashafanya kazi nyingi sana, kazunguka Kahama, Bukoba, afu namwekea mechi usiku, muda wa kulala.
Ataona saa ngapi?
Najua mida hii Mama Samia Suluhu Hassan anaangalia mechi, anaangalia Chama anavyonyumbulika, Baleke anavyopushi watu. Kwa hiyo naamini kabisa hii mechi inatazamwa mpaka na rais. Si unanielewa?
Kingine wanaozungumzia Simba sasa hivi tunataka tuambie wazungumze kwa herufi kubwa. Alafu tulikuwa tunaomba chama cha mpira Tanzania na chama cha Chama Clatous Chota Chama walibadilishe jina la chama liwe na herufi za kipekee yake. Wale wabantu waliotengeneza herufi waende wakarudie kutengeneza herufi, kwa sababu herufi kuna herufi kubwa na ndogo. Waende wakabuni herufi, sijui tutaitaje sasa, zinazoendana na chama.
Zinazoendana na chama. Maana tunaona zile za chama ni ndogo.
Ndogo, yani ndogo, tunataka tuzitengeneze herufi nyingine. Kwa hiyo wabantu hao wajitokeze, ni watu wa zamani sana, lakini wangejitokeza wakatengeneza herufi hizo za chama, kwa sababu leo Chama anaenda kufanya jambo lingine.
Alizaliwa mtu juzi, wanakwambia Pacome ni Chama mtupu. Jana kaingia dakika 90, kaingia dakika 60, kacheza dakika 30, kapiga shuti hivi
Anarukaruka,
Moja.
Shuti moja. Sasa mpaka sasa hivi Chama kamfanya yule golikipa Power Dynamo haanzi leo, yule golikipa nambari 1 haanzi.
anaumwa kwanza, anaumwa sio aanzi tu, anaumwa,
Sasa unajua watu wanao yani viongozi wachambuzi wakubwa, mnamfananishaje Chama na Aziz Ki, Chama na Maxi, Chama na Pacome?
hawezi kufanana.
Unamfananisha huyo mtu vipi eh? Nchi hii Chama ni mmoja tu. Na mimi najiuliza hivi wale Barakane wanaitwa
Wale ananio Barkane wale wameshindwana na Chama.
Barakunene, wale sasa hivi ni Barakunene.
Wajua, ngoja nimweleze, wale walimshindwa kumtumia Chama kwa sababu Berkane wale kikosi chao ni kidogo.
Walishindwaje kumtumia Chama eh?
Dhaifu.
Chama ni mchezaji mmoja mkubwa sana. Uwezi pale Berkane akapata mtu wa kucheza naye. Unajua ni kwa sababu gani? Wote quality zao ni ndogo. Umeona? Kwa hiyo Chama anakosa hata mtu wa kumpa pasi nzuri, yani finishing pasi ambayo inakuwa iko smart, pasi line line, anaona kabisa pasi zake zote zinapotea. Na ndio maana wale wakishindwana na Chama, Chama akawaambia kabisa mimi siendani na wachezaji wa timu hii. Chama akasema nataka nirudi katika klabu yangu, klabu kubwa, klabu ambayo baadaye miaka nakupa miaka hii miwili. Chama kitu ambacho amekisema miaka miwili mbele Chama inaenda kucheza na Man U, Newcastle United, Liverpool na timu nyingine nyingine, si ndio hivyo ndugu yangu?
Yani tunachoweza kusema sasa hivi kwanza, yani ile namba 17 ya Tipo C Mwamba wa Lusaka, endapo Chama kija kutoka Simba Sports, ile namba ile unajua kwa wachezaji wa Simba under 20 hamna.
Kwa sababu timu hamna.
Sasa basi tunaomba uvumilivu, viongozi waje watulie, watuletee mtu kama Chama. Chama ndo mchezaji wa kwanza kuanza kuchomekea nchi hii, ndio mchezaji wa kwanza kutuvuta sisi mashabiki.
Afu kaja Max anachomekea, kumbe kamuona Chama.
Unajua Chama, eti watu wanakuambia oh, Maxi ndio Chama kaanza kuchomekea. Sisi mashabiki wa Simba viongozi wasio wanachukia sana baada ya kuona mashabiki zao tuna paniki na nini. Unajua paka mshabiki anaongea kuna kitu anakuwa amekiona na anaumia, kwa sababu hii Simba ni maisha ya watu, alafu watu wenyewe ndo sisi.
Moyo.
Umeona, sio mtu yuko nyumbani, yani watu wenyewe ndo sisi. Yani chekishia mpaka unasafiri na timu manake wewe unaipenda. Kwa maana hiyo viongozi wakiwa na wanajaribu kufuatilia mashabiki zao jinsi tunavyoongea, wajaribu kuangalia na sio kutuwekea chuki, kwa sababu sometimes tunaongea kile kitu ambacho kinakuwa ni ukweli. Tunatamani kuona wachezaji wa Simba wote wakiwa na perform, wanapambana wote. Yani leo hii sitokee pengo kama hivi, labda Inonga kaumia, watu wanaanza kushika kichwa da Kennedy. Kwa wachezaji wote inabidi tuwaamini kwamba Simba wamesajili wale wachezaji. Yote kwa yote tunasema Mo Dewji uishi miaka 4000, kwa sababu miaka 4000 naamini ni mingi sana, dunia itakuwa ishaisha.
Kidogo hiyo kidogo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nashukuru bwana.